Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, na imani kwamba tunakuona moja kwa moja, wewe ni mwanachama na tunakuona kabisa umechora ni jina la Malisa. Kwa nini uliamua kwanza hivi kuendelea na jina lako kwanza ni nani?
Kwanza kabisa najiamini mimi kama mwananchi wa Dar Young Africans. Naamini kabisa timu yangu haiwezi kuniangusha. Naamini kabisa kwa ujio mpya tuliousajili mpaka sasa, naamini hawataniangusha mpaka saa hizi. Tunatarajia ushindi mwanzo mwisho, na ndio maana nimetoka nyumbani, nimeaga familia yangu kwamba naenda Taifa, uwanja wa Taifa, naenda kusherehekea leo siku ya wananchi. Hawezi wakaniangusha. Kaizer Chiefs ni watoto wadogo tu, kila siku tunazoea, haina haja ya kupasua kichwa wale wale, tunakanda 4-0.
Unaposema kwamba ni wadogo umeshawazoea, na wakati ukiangalia kwamba hujawahi kucheza nao hata msimu mmoja, waliowahi kucheza nao ni Simba Sports Club ambao kila wakicheza nao wanapiga. Inakuwaje leo unasema kwamba umewazoea?
Simba Sports Club sio tija ya kucheza nao. Sisi tunajiamini kama Yanga Afrika na tuna imani tutatoboa hata kama hatujawahi kutana nao. Sisi kama sisi tuna uwezo na tuna performance nzuri, tunaweza kutumia nafasi nzuri, tuna masteka wazuri, tuna viungo wazuri, tuna beki kama unavyoona. Kwa hiyo na imani leo mechi ishaisha mpaka sasa kabla haijaanza.
Unaposema kuwa na viungo wazuri na akiwa hao hujawahi kuwa nao kwenye kikosi kikasomana moja kwa moja, na ndio kwanza wanakutana kwa mara ya kwanza leo hii, huku ukiangalia pia kwa upande wa winga pia mabeki pia ni watu tofauti tofauti, ukiangalia kutokana na usajili mliousajili leo, nasemaje kwamba mmeshazoeana na mmesomana, basi mchezo utakuwa kwenu rahisi?
Wachezaji wangu hata kama hawajawahi kutana na Kaizer Chiefs, bali tunawajua, tumewazoea, wanacheza vikosi mbalimbali, tushakutana nao kwa matukio tofauti tofauti. Najua imani leo lazima wataperform na tutapata ushindi.
Unamzungumzaje Skudu usajili wenu?
Skudu namzungumzia, yupo kama Pele, hata kama Pele ashawahi kufunga magoli 1000, lakini kwa performance ya yule mtu hawezi kumfikia Pele au Skudu, hawezi Pele hawezi kumfikia Skudu hata siku moja. Ni mtu anayeweza kugandisha mpira kwenye ugoko ambaye hakuna mchezaji yoyote ambaye alishawahi kufanya kitu kama hicho. Alitokea mchezaji mmoja Morrison akapanda juu ya mpira, lakini mnavyojua uwezo wa Skudu mpaka sasa ana uwezo wa kugandisha mpira juu ya ugoko. Na hakuna mchezaji mwingine ambaye ashawahi tokea mpaka sasa ninavyoongea kabla mpira hujaanza. Hata niangusha Young Africans, na sisi ndio wananchi kutoka Benjamin William Mkapa.
Umeona Simba Sports Club jana wamezindua jezi na leo pia ukiangalia wamemleta Luis Miquissone.
Simba Sports Club jana wamezindua jezi zao zote, naona kama wanaiga kwa Azam tu, hawana uwezo, hawana plan B yoyote ile ya kutuzidi sisi. Sisi ndo wananchi, sisi ndo kila kitu, full stop, funga faili, potelea mbali. Simba hawatatuweza sisi miaka yote, miaka buku mimi hapa uwanja Mshahidi.
Na nini nakuambia mashabiki kuelekea siku ya leo uwanjani?
Mashabiki nawaambia waingie kwa wingi, furaha mwanzo mwisho, leo hatulali na jana hatujalala, mwanzo mwisho tunakesha, tunasubiri muda, saizi tunasubiri saa tu tuanze kuvuta matokeo mwanzo mwisho, na tunaelekea ligi kuu na ngao ya hisani inakuja kwetu mwanzo mwisho.
Asante sana.
Bila tabu.
Yeah?
Wewe unaona
Nini wewe? Mapiano.
Namna hiyo.
Burudani.
Kiukweli mimi nimempokea vizuri na imani naye na matumaini naye hatatuangusha, kwa sababu naamini katika viongozi wetu, sawa? Hawajawahi kutuangusha toka msimu uliopita mpaka sasa. Nadhani nyinyi wenyewe hilo mnaliona. Kwa na matumaini na yeyote ambaye amesajiliwa kwenye klabu yetu. Hivyo.
Wanasema Yanga Africans wamesajili wazee, ukiangalia kama Mkude Simba wamemwacha, lakini
Nani anaongea hayo maneno? Anaongea nani?
Watani hao wanasema wameacha Mkude, lakini nyinyi mmeamua kumchukua.
Hebu nikwambie.
Waambie.
Babu yao amempeleka wapi? Babu yao amempeleka wapi?
Singida.
Singida. Angekuwa kijana yule angebaki, si ndio?
Ukiona mchezaji yupo kwenye klabu yetu kabaki, jua anamudu kazi. Jua anaimudu kazi.
Kwa mfano ikitokea Mayele anaondoka, ina maana kwamba Mayele alikuwa imudu kazi.
Mayele ikatokea anaondoka, haitomaanisha kwamba Mayele alikuwa haimudu kazi. Mayele anaondoka labda kwa sababu kwanza Mayele mkataba wa sisi na yeye haujaisha. Labda kuna faida kati ya mchezaji na klabu. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kama kuna faida ya Mayele na faida kwa klabu, sasa kwa nini asiondoke? Kwa hiyo akiondoka ni fresh kama klabu yetu itanufaika kwa kuondoka kwake.
Itakuwa kwa furaha.
Siwezi kusema mimi kwangu ndafurahi, lakini pia si mbaya mtu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Haya, hapo hapo leo naona shangwe zaidi zimeenea hapa. Wewe kama wewe kwanza unatarajia nini ndani kukiona zaidi hapa?
Aisee, wewe tegemea vingi vingi na mimi nategemea mengi zaidi.
Kama yapi zaidi leo?
Kwanza, cha kwanza kabisa, kuna watu wengine wamekuja hapa hawana simu za mtandaoni za ku social network. Kwa hiyo kuna watu wanasikia tu tumemsajili Skudo, Popcorn, sijui Maxi, umeelewa eh? Sasa leo wamekuja wategemea kwamba watawaona hapo live na mimi nitawaona. Vile vile tegemea kwamba kuna wasanii ambao watakuja kutuburudisha sisi, kutupa burudani, tucheze mapiano nini. Pia tunategemea cha mwisho mechi ya kati ya sisi Club Young Africans na Kaizer Chiefs. Tegemea matokeo mazuri kutoka kwetu.
Funga.
Yeah, tutafunga. Sisi ndio wote anakuja mbele yetu.
Kwa Skudu? Kwa ajili ya Skudu?
Achana na Skudo. Yoyote hata mbele ya goli.
Umesikia watani wamemshusha kile kipenzi ambacho alikutarajia Luis Miquissone. Leo hii mchana muda hukao huu. Wewe unalipokeaje zaidi kuruka kushuka kwa Miquissone? Kwenu ni changamoto gani mtazipata mkikutana na Simba Sports Club?
No comments. No comments. Siongei kitu.
Kwa hiyo Luis Miquissone ataifunga ya.
Kuhusu Miquissone siwezi kuongea. Mimi naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu. Naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu.
Unakutana naye lakini
Bwana, wewe hiyo achana nayo.
umeona kibegi? Kibegi umekiona cha Simba?
Nani?
Kibegi cha Simba umekiona kimeshuka Kilimanjaro?
Sasa kile kibegi ndugu yangu, kile kibegi eh? Sawa, sawa ni kibegi ndio. Lakini kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Wewe.
Uliza. Kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Yaani hapo namaanisha mwanaume hawezi kuwa mzuri kuliko mwanamke.
Lakini kibegi kimefika kimechoka sana.
Wewe.
Kwani aliozindua pale mlimani nani zile jezi?
Sijajua.
Hicho kibegi nani kakifungua pale?
Si watu wa Simba?
Tuishie hapo jamani.
Tufichue siri. Tupe za ndani bwana.
Za ndani zipi babu?
Kibegi hicho.
Za ndani zipi?
Lakini jezi zao si umeona kali?
Achana nayo, achana nayo. Kiufupi kibegi hakina maajabu yoyote wala hao wenye kibegi chao vile vile hawana maajabu hasa mbele ya Young Africans.
Asante sana.
Hii imeenda eh?
Imeenda.
Imeenda.